Ni Disemba 22 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatano tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, na moja kwa moja tuanze dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini nikukumbushe, maoni yako ni muhimu sana, andika kunako ukurasa wa maoni hapo chini kwenye comment ili tuweze kuyapitia hapo baadaye. Na moja kwa moja tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yatanua wigo kukabili COVID-19, habari katika ukurasa wa 3. Viwanda vikubwa 100 kujengwa Dar, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo limeandika nchi haitaingia kwenye baa la njaa, Bashe, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika kampuni za umeme za nje ruksa kushirikiana na REA, habari ni katika ukurasa wa 4. Habari Leo limeandika mamia ya polisi wa mwagwa mitaani sikukuu za mwisho wa mwaka, habari katika ukurasa wa 3. Mvua ya kukosesha makazi kaya 65 wapi? Undani wa taarifa hii imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika muhitimu wa kike SUA akutwa shambani amekufa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukiachana na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele miaka 58 ya mapinduzi kuadhimishwa kwa kishindo, miradi 43 kuzinduliwa, kuwekwa mawe ya msingi, Dr. Mwinyi akihutubia taifa kutoa nishani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika waajiriwa wahimizwa kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika wananchi watakiwa kuvaa barakoa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yajiandaa kuwalipa wastaafu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika shughuli 11 kuelekea maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi. Dr. Mwinyi ateua viongozi. Ni viongozi gani hao? Kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo zimeandika kwa urefu zaidi. Nitaendelea kuwaunga mkono vijana, Mama Mariam. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. ZMUX yajidhatiti kuwapatia huduma bora wateja. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Katika michezo, gazeti Zanzibar Leo limeandika Tabia afafanua wachezaji Zanzibar kutocheza Taifa Stars. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Zanzibar Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni nauli mikoani balaa, tiketi za pandishwa maradufu, waziri ashuhudia, mabasi treni ya Dar Arusha yajaa hadi Desemba 26. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika ashikiliwa mauaji ya muhitimu SUA. Habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Viongozi CCM watuhumiwa kumpiga polisi. Habari katika ukurasa wa 4. Kampeni chanjo Uviko 19 kuanza leo. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Balozi Kagasheki atia mguu sakata la Polepole. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Askofu Bagonza ataja mambo manne mabaya 2021. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Rais Mwinyi afuata nyayo za Magufuli Afrika. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo ya Disemba 22. Pamoja na gazeti Mwananchi ninalo gazeti Uhuru lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vilio upigaji tiketi stendi ya Magufuli. Undani wa taarifa hii upo katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Dr. Mwinyi afanya uteuzi wa vigogo. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mitambo 55 ya oksijeni Kufungwa kukabili uviko 19. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika mpango ateta na viongozi wa dini. Undani wa taarifa hii upo katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika UWT Njombe ya ng'ara miradi ya kiuchumi CCM. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali ya watupia jicho madereva wa mitandaoni. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali Zanzibar yaongeza fedha za mikopo kwa wajasiriamali. Habari ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku Jumatano ya leo, lenyewe limeandika upigaji abiria nauli Mbezi wageuka tishio, ni wanaokwenda sikukuu mikoani, serikali yajitosa kuokoa jahazi. Naibu waziri Waitara fanya ziara ya kushtukiza, atoa maagizo LATRA. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira limeandika uhamasishaji wa chanjo uviko 19 wa pamba moto. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango wa teta na viongozi wakuu wa kanisa la Wabaptisti. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Mwinyi afanya uteuzi wa kina nani? Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Majira, tulitazame sasa gazeti Nipashe. Nipashe lenyewe limeandika hatua 6 kukabili vifo mahabusu ya polisi. Habari ni katika ukurasa wa 2. Mhitimu SUA auawa kisha mwili kutupwa shambani. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Dr. Mwinyi atumbua na kuteua watendaji wapya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Ndugai aibu kwa taifa umeme kukatika. Habari katika ukurasa wa 3. Gereji bubu kaa holela marufuku da. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Jafo atoa mtihani kwa manispaa ulinzi dampo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanafunzi 34 shule mbili wagundulika na tatizo la moyo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika Profesa Makubi asema serikali ina nia njema chanjo uviko 19. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Na katika michezo, Nipashe limeandika Yanga rasmi ya mnasa Nkane, Sure Boy aitwa. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Nipashe, mikononi mwangu ninalo gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari lenyewe limeandika mikataba 17 ya maji yasainiwa Pwani. Ni miradi ya maji ya shilingi bilioni 7.8 itakayohudumia watu 45,000. Yote inatekelezwa na wakandarasi wazawa. RC Kunenge awataka waonyeshe uzalendo wao kukamilisha kwa wakati. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Biteko aagiza uchenjuaji kuanza mgodi wa Binslumbahi. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi afanya mabadiliko viongozi wizara ya utalii. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mchengerwa sitoangusha watumishi wachapakazi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makamba aitaka REA kujihusisha usambazaji nishati zingine. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Waitara aagiza waliopandishiwa nauli kurejeshewa. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutupie jicho habari za michezo na burudani kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika vyuma hivi hapa, Pablo aanika mafaili yao, Bwalya BM3 hatihati Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu mchezo unaofuata ni KMC vs Simba, ni tarehe 24 ya mwezi wa 12 kwa Mkapa. Gazeti ya Mwanaspoti limeandika Yanga Sports Club yashusha kifaa kipya. Ni kifaa gani hicho? Kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti limeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika mafua homa tishio ligi kuu bara.
Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi PSG akubali yaishe kwa Mbappe, Herelima na nje Mbeya Kwanza. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Big match ni Liverpool versus Leicester City ni leo Jumatano saa 4 na dakika 45 usiku. Lakini pia ligi kuu bara leo Jumatano ni Namungo versus Dodoma Jiji saa 10 kamili jioni Ilulu Stadium mkoani Lindi. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Linalo gazeti Champion Jumatano ya leo lenyewe limeandika Yanga yamalizana na mashine 5, wawili wafichwa hotelini da, jembe la Kongo la ahidi ubingwa, winga ataja uchawi anaotoa nao. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Usajili juzi baada ya mechi yetu na Zanaco kumalizika kwa sare 1-1, meneja aliniambia kuwa kuna nini. Basi kurasa za ndani za gazeti Champion limeandika kwa urefu zaidi. Champion limeandika striker Mkongo anza kazi Simba, Nabi ashusha mbadala wa Mwamnyeto Yanga, kisa Sure Boy kiungo Yanga aomba kuondoka, Sako awagawa mabosi Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika ishu ya usajili Pablo awatuliza mabosi Simba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Champion Jumatano ya leo ya Disemba 22 mwaka 2021. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Kikubwa usisahau ku like, kusubscribe kisha kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.